Wa leo uliza watu ni kazi gani imefanyika na utashangaa. Yeah.
Mheshimiwa Riggy G, wewe ni rafiki ya watu wa mkoa wa Magharibi, umekaa huko, umefanya kazi huko, umetembea huko. Ulipokuwa naibu wa rais kwa miaka tuseme karibu 2, apart from shares, nini ulisukuma kusema ya kwamba hii iendee watu wa mkoa wa Magharibi? Number 2, kama ulikuwa rafiki wa watu wa mkoa wa Magharibi, mbona nafasi ulipewa 8 za mawaziri, mkoa wa Magharibi amepewa 2, haukuwapatia hata moja kama rafiki?
Sasa hiyo ndio shida, nasema mnataka kupitia kwa mtu mwingine ndio mpate kuja ni direct. Siwezi wapatia ile mimi nimenegotiate kwa sababu hawa walikuwa na watu ya kunegotiate hawa. Sasa mimi ningechukua ile nimenegotiate watu yangu niwapatie namna gani, na iko watu wao na iko kwanza yao nimeandikwa. Hiyo siwezi. Namba 2, mimi niliunga mkono mambo ya deni ya sukari almost 118 billion, na ilikuja kwa kamati yangu ya baraza la mawaziri, na hiyo ilikuwa isaidie watu ya Western. Na mambo pia ya majani chai, najua tuko na majani chai pale pande ya Vihiga, na mambo pia ya kahawa, tuko na kahawa pale Bungoma. Kuna marekebisho tulifanya kubwa sana ambayo imesaidia kiasi fulani, na hiyo ni njia moja nilikuwa nasaidia Mkenya wote, lakini watu ya magharibi pia pale wakapata kufaidika, lakini sikupata nafasi ya kutosha kwa sababu miaka 2 ni kidogo sana. Uongozi wangu ulikatwa kabla sijaendelea sana. Another day tukipata nafasi tutakuwa na nafasi ya kusaidiana na watu ya magharibi, na hasa kama tutapata nafasi ya kuunda serikali pamoja tukiwa tumetembea pamoja kutoka day one.
Vijana, kabla hajauliza, vijana wa Gen Z wanauliza, Mheshimiwa Riggy G, ni vijana tu wa mlima ambao utazunguka na wao wakikuja Wamunyoro, ama hata vijana wa Western wanaweza kuja wa Munyoro?
Hata Western watakuja. Niko, unajua hata mimi nilikuwa nimeongea na watu yangu nitoe mwelekeo ya kisiasa tariki 31 Januari. Ikakuwa ngumu kwa sababu watu wale wanataka kuja kuniona kuchangia ni wengi sana, kukiweko watu ya Western. Hivi karibuni kuna delegation inakuja kutoka Western. Watakuja ndio tuongee na niwasikize na pia nipate maoni yao. Kwa hivyo hata hii nimesema nitaongea tariki 9, hiyo tu nitakuwa naongea na watu ya nyumbani, sio Kenya nzima, nitaongea na watu ya nyumbani. Unajua ukitaka hii siasa kupanga mzuri, unaanza unapanga nyumbani, ukishamaliza unaenda sasa unakaa chini na watu ya Mulembe, unakaa na watu ya Ukambani, unakaa na watu ya Kisii, unakaa na watu ya Kuria. Na mimi nimeambia viongozi kila mtu apange kwake vizuri. Tukishapanga sasa tunaanza kuzungumziana. So tariki 9 mimi nitaongelesha watu ya mlima, nimwambie vile nimeona, vile nafikiria, tusikizane. Nikishamaliza niongee.